Hii mambo ya hustler haijaanza na sisi, kulikuwa hata huko na nyuma. Unajua Daudi naye wakati alienda kwa ile Adulam, alienda pale, Biblia inaandika kwamba Mungu alimtengenezea jeshi. Huyo mtu alikuwa alone, akamtengenezea jeshi. Kuna watu walikuwa na shida mingi, wengine walikuwa na madeni, wengine walikuwa nini, mahustlers tu wa dunia hiyo, ndio wakakuwa jeshi yake, si namna hiyo? So hawa watu unaona wanatudharau, wanasema oh, hii watu ya pikipiki, sijui watu ya wheelbarrow, sijui watu ya mkokoteni. Hii ni jeshi tu kama ile ya Daudi ile ya mahustler, lakini they finally succeeded and we will also succeed. Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, Biblia inasema Mungu atamtoa mtu mnyonge mavumbini. Ama namna gani? Verse 8 inasema Mungu atainua mtu fukara na maskini mpaka waketi meza moja na wafalme. Psalms 113 verses 7 and 8. Na mimi sijaandika Biblia. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio bottom up. Kuanzia pale chini, Mungu anasema atainua mtu ambaye ni mnyonge, fukara, maskini, and one day they will sit on the same table with kings. Nyinyi mnanielewa? So mtu asiwaambie ati kuna mtu ameandikiwa atakuwa maskini milele. Hapana, hiyo ni injili ya shetani. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja?